Haleluya, haleluya. Ni siku yetu ya pili katika mfululizo wetu wa siku tatu za kujazwa mafuta. Sema siku tatu za kujazwa mafuta. Ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Sema mafuta ya Roho Mtakatifu. Sema mafuta ya Roho Mtakatifu. Tunayahitaji haya mafuta ili tuweze kuyatenda yaliyo mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Na kwa namna ya kipekee sana tunamuomba katika hizi siku tatu Bwana atujaze mafuta yatakayotusaidia kufanya maamuzi yaliyo sahihi, maamuzi mazuri na maamuzi yaliyo sahihi yatakayoleta mambo mema kwenye maisha yetu. Haleluya, haleluya. Na yatakayoleta mambo mema kwenye maisha ya wengine. Amen. Amen. Kumbuka maisha sio ya kwako peke yako. Unapofanya maamuzi, inawezekana lile jambo linakugusa wewe, lakini kwa wakati fulani na kipindi fulani maamuzi yako pia yatagusa, yataathiri watu wengine. Kama ni baba, kama ni mama, unafanya maamuzi juu ya maisha yako, unafanya maamuzi juu ya biashara, juu ya kazi, juu ya makazi, juu ya chochote unachokifanya, ujue hakika yanaenda kugusa familia yako, yatagusa watoto wako, yatagusa ndugu zako. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo unapofanya lazima tuhakikishe tunakuwa makini na tunafanya kadiri ya Mungu anavyotaka, ili tuweze kupata matokeo chanya, tuweze kupata matokeo chanya, yani matokeo ambayo hayaharibu, matokeo ambayo yanakuja kujenga. Hata kama kwa muda fulani yanaweza yakawa ni magumu, yanaweza yakawa yanaleta maumivu, lakini kama umeongozwa na Mungu, kama umeongozwa na Bwana, yafanye tu hayo maamuzi, yashike. Maana Mungu ni Mungu ambaye unaposhika jambo lake, hata kama ni gumu, hata kama linatatiza, lakini kama umejua ni ya Bwana, basi Mungu atakapokutokea, atakapofika wakati wa kukupa thawabu ya maamuzi yako, hakika utamtukuza Mungu pamoja na watu wako. Haleluya, haleluya. Na jana tukasema kwamba kufanya maamuzi ni jambo ambalo halikwepeki kwa mtu yeyote yule, uwe mkubwa uwe mdogo, kisha kuwa na ufahamu, kisha kuwa na uelewa, kisha kuwa na utashi, lazima ufanye maamuzi juu ya mambo fulani fulani kwenye maisha yako. Na tukasema kwamba kufanya maamuzi ni mchakato. Sema ni mchakato. Ni mchakato wa kuchagua, kuchagua miongoni mwa, kati ya chaguzi mbalimbali ulizonazo unachagua. Kwa hiyo unachagua miongoni mwa, unachagua kati ya. Kwa hiyo ni jambo ambalo si jepesi, ni jambo ambalo linahitaji msaada. Na tukasema kwamba maamuzi mengi tunayoyafanya ni kwa ajili ya next, ni kwa ajili ya baadaye, kwa ajili ya dakika inayokuja, kwa ajili maamuzi mengi yanayoleta athari, yanagusa hali yetu ya baadaye, yanagusa kesho yetu, yanagusa lisaa linalokuja au dakika inayokuja. Kwa hiyo, na kwa kuwa ufahamu wetu, uelewa wetu au tunachokijua juu ya baadaye ni kidogo sana, na kwa neema ya Mungu yamkini, lakini Mungu anajua yote kuhusu baadaye yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo yatupasa sana kumshirikisha Mungu na kumshirikisha kiasi cha kutosha. Mwambie jirani yako kiasi cha kutosha. Mwambie tena kiasi cha kutosha. Maana kama Wakristo, kama watu tuliookoka, kama watu tunaomwamini Mungu, ninajua wengi wetu kabla hatujafanya maamuzi angalau unaweza ukamshirikisha Mungu, lakini ukweli ni kwamba mara nyingi hatufanyi vya kutosha. Mara nyingi yamkini tunafanya tu kujiridhisha au kutafuta uhalali wa maamuzi ambayo tunayafanya. Kwa hiyo tumshirikishe Mungu kiasi cha kutosha. Mwambie jirani yako kiasi cha kutosha. Mwambie tena kiasi cha kutosha. Kwa hiyo tunapomshirikisha kiasi cha kutosha, basi anakuwa na anapata nafasi ya kutusaidia kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Na baadaye matokeo yatakapokuja ya aina yoyote ile, kama Mungu alihusika kiasi cha kutosha, tuli exhaust, basi tutakuwa na ujasiri wa kurudi kwa Mungu na kumwambia Mungu, jambo hili nilikushirikisha, jambo hili nilisemezana nao, jambo hili nilileta hoja yake mbele yako, kama ulivyosema, leteni hoja zenu zenye nguvu tusemezane. Nilikuja kwako tukasemezana, na katika kusemezana haya ndiyo yaliyokuwa matokeo ya mimi kusemezana na wewe. Kwa hiyo unapokuwa na huo uhakika, baadaye matokeo yanapokuja unaweza ukayachukua, hata kama ni magumu, hata kama yana changamoto, hata kama yana hayaeleweki, lakini unaweza ukayachukua, na hatimaye kama Bwana aliyaongoza, basi matokeo yake ni mazuri siku zote. Haleluya, haleluya. Na tunajua Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Yeremia sura ile 23 mstari wa 20, sura 29 mstari wa 11 kwamba ninajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo tunapokuwa tunaamua juu ya kesho yetu, lazima twende kwenye yale mawazo anayotuwazia yeye, maana ni mema. Haleluya, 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 haleluya. Twende kwenye yale mawazo yake yaliyo mema, tumwambie Baba, Bwana, tumekuja katika yale unayotuwazia, sema nasi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana, na yatupasa kulielewa, yatupasa kulishika, tukijua kwamba maamuzi tunayoyafanya basi yanaleta madhara, yanaleta matokeo hasi au matokeo chanya kwenye maisha yetu. Kwa ajili ya matokeo chanya, yatupasa kumshirikisha Mungu kiasi cha kutosha. Mwambie jirani yako, kiasi cha kutosha. Nilipokuwa naangalia maandiko, niliona sehemu moja, kitabu kile cha Luka sura ya 6 mstari wa 12 na mstari ule wa 13. Niliangalia sehemu hiyo, kitabu kile cha Luka sura ya 6 mstari ule wa 12 na 13. Na maandiko yanasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Alikuwa anataka kuamua, alikuwa anataka kuchagua, alikuwa na wanafunzi wengi, watu wengi, wanafunzi, sio tu makutano, alikuwa na wanafunzi wengi pamoja na makutano wengi waliokuwa wanamfuata, lakini hata wanafunzi waliokuwa karibu naye walikuwa bado ni wengi. Na akajua kesho ninaenda kati ya hawa nipate 12 ambao nitawasogeza karibu zaidi yangu, ili katika hawa basi nipate wale ambao wataweza kuichukua kazi yangu na kuipeleka mbele nitakapokuwa nimemaliza muda wangu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwa sababu alikabiliwa na jambo la kufanya uchaguzi, jambo la kuamua kati au miongoni mwa wanafunzi wengi aliokuwa nao, Biblia inasema ikabidi akamshirikishe Mungu usiku kucha akiomba. Kumbuka alikuwa ni mwana wa Mungu, alikuwa ni Mungu, alikuwa ana uwezo, ana nguvu, ana maarifa, lakini katika kutufundisha sisi, katika kutuelekeza sisi, lakini pia bado kama mwanadamu, sema kama mwanadamu, sema kama mwanadamu, akaona jambo hili inanipasa niende nikakeshe usiku kucha. Akaomba usiku kucha akisema na Baba ya kwamba miongoni mwa hawa ni akina nani ambao wanapaswa, umewakusudia, umewachagua ili wawe waite mitume, sio tu wanafunzi, lakini wapate ngazi nyingine ya mamlaka, ngazi nyingine ya maamuzi, ngazi nyingine ya utumishi, nao wataitwa mitume. Hawa ni watu wa muhimu sana kwenye kazi yangu. Akasema na Baba, akasema naye usiku kucha, na kulipokucha, ilipokuwa mchana, Biblia inatuambia akaenda sasa kufanya maamuzi.
Akaamua huyu ni nani? Anawaangalia sasa wamekaa. Baada ya kuwa amemshirikisha Mungu kiasi cha kutosha. Sema kiasi cha kutosha. Sema kiasi cha kutosha. Ili kwamba akijua hawa baadaye kuna jambo anaenda kulifanya. Kwa hiyo sasa akamshirikisha baba yake kiasi cha kutosha, na Biblia inatuambia kulipokucha akaenda kati ya wale, Biblia inasema hata kulipokuwa mchana akawaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao, akawaita. Sema akawaita. Akawaita, akachagua 10 miongoni mwao, kama tunavyosema akaweka wazi maamuzi yale. Kwa hiyo sasa akasema wewe, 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 Simoni, Tomaso, nani, Yuda, Yuda walikuwa wawili, akachagua na yule ambaye atamsaliti. Lakini kwa kuwa alikuwa ameshapewa kutoka kwa baba kwamba Yuda naye awemo, basi akamweka. Kama haujapata kutoka kwa baba, unajua huyu siku moja atakuja kushirikiana na wabaya wangu, atakuja kushirikiana na wale wanaonitafuta, wale wanaotafuta kuharibu huduma yangu, wanaotafuta kuharibu kazi ambayo Mungu amenipa. Kama mwanadamu huenda asingemuhusisha Yuda. Haleluya, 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 haleluya. Huenda asingemshirikisha nani? Yuda. Angetafuta wale ambao hawatamsaliti. Lakini baada ya kuomba anakuwa tayari kufanya maamuzi kama Mungu alivyokusudia. Anakuwa tayari kufanya maamuzi hata kama anaona yana hatari, hata kama anaona yana changamoto, hata kama anaona mbele ya yayo maamuzi kuna kusalitiwa. Lakini Yesu anafanya yale maamuzi baada ya kumshirikisha baba yake wa mbinguni kiasi cha kutosha. Mwambie jirani yako kiasi cha kutosha. Mwambie tena kiasi cha kutosha. Alikesha usiku kucha akiomba, akijikabidhi kwake kwa ajili ya maamuzi aliyokuwa anaenda kuyafanya siku iliyokuwa inafuata. Na akachagua wale 12 miongoni mwao akiwemo Yuda. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo alivyopewa maelekezo kwamba huyu naye awemo. Maana mpango ulikuwa ni wa Baba, mpango ulikuwa ni wa Mungu Baba aliye mbinguni. Kwa hiyo na yeye alikuwa anaangalia, Biblia inasema anaangalia ayatimize mapenzi yake Baba aliyemtuma, Baba aliyempeleka. Kwa hiyo Baba katika mapenzi yake Yuda naye akaweka, na akawa na nguvu, akawa na uwezo wa kumchagua. Nasema sio tu kumchagua, akamfanya kuwa mtunza fedha. Sema mtunza fedha. Haleluya, haleluya. Mtu wake wa karibu sana, mtunza fedha. Sema mtunza fedha. Mabosi wanajua kati ya watu ambao lazima utafute mtu ambaye unamwamini, mtu ambaye umemkubali, ni mtunza fedha. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Basi Yuda akawa mtunza fedha wa Yesu, na baadaye anakuja kumsaliti. Lakini halikuwa jambo la ajabu, halikuwa jambo gumu, na Yesu aliweza kuvumilia yote kwa sababu alikuwa amemshirikisha Baba kiasi cha kutosha, ili yale majaribu yalipokuwa yanakuja, kwa kuwa alimshirikisha Baba, Baba alikuwa tayari kumtumia malaika pale Getsemani. Wakati Yuda anakuja na kundi lake, Baba alikuwa tayari kutuma malaika wakamtie nguvu, kwa sababu alikuwa amemuhusisha kiasi cha kutosha. Utakapomshirikisha Mungu kiasi cha kutosha juu ya uamuzi unaofanya kwa biashara, kuolewa, kuoa, kwenda kule, kuja huku, kimshirikisha Mungu kiasi cha kutosha, unakuwa na uhakika ya kwamba nitakapokuwa katika jambo hili Mungu atakuwa pamoja naye. Kiwango ulichomshirikisha, kiwango alichochangia maamuzi yako, ndicho kiwango atakachochukua gharama za hayo maamuzi yako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Unisikilize, kiwango ambacho umemshirikisha Mungu katika maamuzi yako kina garantii kiwango atakachojihusisha na matokeo, atakachojihusisha kama ni madhara, kama ni maumivu, atahusikaje baadaye na maamuzi yako, inategemea umemshirikisha kiasi gani. Kwa hiyo kama umemshirikisha kidogo, maana yake unamwambia baadaye utahusika kidogo na yale yanayokuja kutokana haya maamuzi ninayoyafanya leo. Kama umemshirikisha vya kutosha, maana yake ni kwamba atahusika vya kutosha. Haleluya, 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 haleluya. Na sisi tuko mahali hapa ili Mungu atujaze mafuta yatakayotusaidia kufanya maamuzi sahihi. Na maamuzi sahihi ni maamuzi ambayo Mungu amehusika kiasi cha kutosha. Unanielewa? Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Kwa hiyo Yesu anatuonyesha mfano kwamba anao wengi. Wengine ukiwaona kwa nje, angalia mtu mmoja anaitwa Samueli. Nabii Samueli ametumwa na Mungu kwenda kwenye nyumba ya Yese. Kwa ajili kwenye nyumba ya Yese wako watoto kadhaa, wako vijana kadhaa. Miongoni mwa wale yuko mmoja amechaguliwa kwa ajili ya kuwa mfalme wa taifa la Israeli. Samueli nabii wa Mungu anaenda, wako mbele yake, anatakiwa aamue. Alipomwona wa kwanza akaamua huyu anafaa, yamkini ndiye. Mungu akamwambia hapana Samueli. Kaja mwingine, Samueli, yamkini ndio, hakuna. Mungu mwisho akamwambia, mnavyoangalia ninyi sio kama vile mimi ninavyoangalia. Yale mambo mnayoyazingatia wakati wa kufanya maamuzi sio ambayo mimi ninayazingatia katika kufanya maamuzi yangu. Wakati ninyi mnaangalia mtu ana urefu kiasi gani, kimo chake, unene wake, afya yake, rangi yake, mnaangalia ana pesa kiasi gani, mnaangalia ana elimu kiasi gani, ameenda shule kiasi gani. Sema mimi katika jambo hili hivyo sio vigezo. Sawa, elimu ni nzuri, pesa ni nzuri, sura ni nzuri, kila hivi vitu sio vibaya, lakini katika kufanya maamuzi juu ya hili jambo mimi siangalii hivyo. Ninaangalia moyo. Haleluya, haleluya. Ninaangalia moyo. Mara nyingi kuna watu tumewakataa kwenye maisha kwa sababu hatukuangalia mioyo yao. Kuna watu tumewakubali kwa sababu tuliangalia vigezo walivyo navyo kwa namna ya nje, tukawakubali, tukawaridhia, tukasikiliza maneno yao, tukawapa nafasi kwenye maisha yetu. Lakini kama hatungemshirikisha Mungu kiasi cha kutosha, kwamba huyu mtu unayemuona hivi moyo wake, sema moyo wake, sema moyo wake. Kuna watu wako smart, wako vizuri, wana akili, wana maarifa, lakini mioyo yao haiko tayari kufanya kazi na wewe, haiko tayari kukusapoti. Moyo wake utakapopita wakati fulani kwenye maisha yako, moyo wake hautakuwa na wewe. Sema moyo. Samueli kaendelea mpaka wakaisha. Kama angekuwa ni Samueli tu kama yeye, wasingeisha wale. Yule yule wa kwanza angempa mafuta. Wow. Haleluya. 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 Amepita huyu huyu. Unamwagia mafuta, huyu anafaa kuwa mke. Unamwaga mafuta pale ya mke. Kumbe moyo wake kwa vigezo vyako vya nje amestahili kumwagiwa mafuta ya kuwa mke, lakini moyoni mwake hakuna mke. Kamwaga mafuta. Wow. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Ila aliyokuwa yale maandalizi aliyoyafanya kuwa mke bila moyo yamekwisha. Nakwambia ambacho hakiishiwi ni moyo. Moyo hauishiwi. Kama kitu kiko ndani ya moyo, ndio maana Mungu anadili na moyo.
Umeangalia huyu ndiye huyu. Huyu anafaa kuwa mume. Chukua mafuta yako ya mume na mwaga pale. Wa. Bila tena unamwaga mafuta afu ndo unaenda kwa Mungu. Mungu. Oh, you know. Mungu anafaa hafai. Huku umeshamwaga mafuta. Sikiliza, mtu mmoja anatoa ushuhuda, mtumishi mmoja wa Mungu. Anasema alikuwa kwenye huduma, kulikuwa na binti. Basi shakutana na kijana kule, mambo yameshakamilika. Akaja sasa akawafuata, baba na mama, kuna mtu amenisemesha neno, naomba kujua Bwana anasemaje. Sasa wao hawakujua moyoni mwake ameshamwaga mafuta. Wakasema sawa sawa, binti yetu umefanya jambo jema, unajua ni vizuri kutafuta shauri la Bwana. Basi tupe siku kadhaa tuombe ili tusikie Mungu anasemaje. Sema sawa baba. Wakaanza kuomba. Wameomba wala haikuchukua muda. Mungu akasema huyu siye. Mungu akasema huyu siye. Kwa nje huwezi kusema siye, maana amejipanga kila namna. Kwa vigezo vya nje humtoi. Lakini Mungu anaijua kesho ina nini kwa ajili yako. Anajua kesho ikifika utajua siye. Kesho itasema kama ni mume au sio mke. Kama ni mume, kama ni mke, kesho itasema. Sasa Mungu anakujulisha kesho itasema nini. Wakamuita. Karibu. Karibu. Binti yetu tunashukuru, tumesali, tumeomba kwa siku kadhaa. Lakini neno la Bwana ni hili, kwamba huyu mtu si. Sema alivuta pumzi nzito, akashusha. Alafu akamwambia sawa, nashukuru baba. Hawakumuona, hawakumsikia tena, isipokuwa dakika za mwisho za kwamba sasa harusi yangu iko lini, karibuni kwa harusi. Basi zimeshakuwa hivyo, ndio mwenye kufanya maamuzi. Afanya maamuzi, kaendelea na maamuzi yake, wakala harusi vizuri, maisha yakaanza, akapata mtoto wa kwanza, vurugu zikaanza. Kata akiwa mjamzito, amejifungua, kila kitu kiko wazi kwamba si. Akaenda huku na kule, mwisho akarudi pale kwa wale watumishi, analia, anasema ningejua mliposema sikusikia. Kwani kuna nini? Nimegundua si. Ndio najua leo si. Wakati huo tayari ndoa takatifu kanisani. Sema kanisani. Na mashahidi wako wengi. Sasa nisaidieni. Sasa tutasaidia kuombea tu uvumilivu. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Au vinginevyo mmoja aondoke. Na wewe unaleta hoja yamkini unatakiwa wewe ndio uondoke. Haleluya. Basi akaondoka. Kwa nini? Kwa sababu aliangalia kama Mungu anavyosema, nyinyi mnaangalia nje, hamuangalii ndani. Hamuangalii ndani. Kuna mtu ambaye ungejua ndani ya moyo wake anavyokufikiria, ungemvuta karibu sana. Ungejua huyu mtu, ingawa vigezo vya nje anaweza sikidhi, lakini vigezo vya kwamba atasimama na wewe hata mwisho. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunasema kwamba tumshirikishe Mungu kiasi cha kutosha. Na ndio maana tunaenda leo tena tutakuwa na toba. Kumbuka lengo la siku hizi hasa sio kufundisha, lakini hasa ni kufanya toba. Haleluya. Ninasema vitu vichache tu vitusaidie kutufungulia ili tunapoenda mbele za Mungu tufanye toba. Na mimi ninayefundisha sio kama maamuzi yangu yote yako sawa, yako mengi ambayo nimekosea. Na mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya hili somo. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo usije ukasema mchungaji ananisema mimi. Kuna vitu vinapita natamani nivizuie huko ndani kwa sababu mimi vinanikata. Lakini lazima nikubali vipite ili na mimi nipone. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwenye swala la maamuzi hakuna anayesema anaweza akasimama akasema mimi hilo halinigusi.
Kama hii haikuhusu, kuna ile, kuna hii, kuna vitu vingi tumefanya maamuzi juu yake ambavyo leo kuna madhara hasi yapo kwenye maisha yetu au kwenye maisha ya watu wengine kwa sababu tuliamua. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Piga makofi na vigeregere kwa Bwana.